Rikapotere masaka. Roho Mtakatifu yuko tayari kumjaza mtu wa namna hiyo ambaye amezaliwa mara ya pili. Nataka nikwambie, Roho Mtakatifu hawezi kuingia mahali pachafu hata siku moja. Utajifurahisha na lugha yako, unaendelea kunena, lakini umebaki na lugha ni debe tupu ambalo linalia kama linavyopulizwa na upepo, lakini ukweli halina Roho Mtakatifu ndani. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, kama unamhitaji Roho Mtakatifu, kubali kuzaliwa mara ya pili, kubali kuzaliwa mara ya pili. Rikapata remaseke. Nataka nikwambie, huwezi kunielewa ukiwa mtu wa mwilini, huwezi kunielewa kwamba kwa nini nahubiri habari ya kuzaliwa mara ya pili, kwa sababu wapo watu makanisani bado dhambi inatawala, dhambi inatawala. Unafikiri Roho ataingia? Hawezi kuingia, ndugu mpendwa, hawezi kuingia kama una vichembechembe vya tamaa zinaendelea kukutesa. Nataka nikwambie asubuhi ya leo, unamhitaji Yesu Kristo akuzae mara ya pili, ufanyike kiumbe kipya, ndipo ujazwe na Roho Mtakatifu. Nasema mchungaji, nawezaje kuzaliwa mara ya pili? Hilo swali hata Nikodemo alikuwa nalo. Alikuwa ni mtu wa dini, lakini alikuwa haelewi hata maana ya kuzaliwa mara ya pili. Lazima uzaliwe mara ya pili. Jambo la pili, nasema mchungaji, nawezaje kujazwa Roho Mtakatifu? Jamani, Roho Mtakatifu ili ujazwe ni lazima uwe na njaa na shauku ya kumtaka huyo Roho Mtakatifu. Uwe na njaa, uwe na njaa mpendwa, uwe na njaa. Anasema mwenye njaa ndiye anakuwa na shauku ya kula. Mwenye njaa ndiye anatafuta chakula kiko wapi ili ale, atosheleshe lile hitaji la ile njaa anayoisikia. Mwenye njaa atatafuta chakula. Ndivyo ilivyo mwenye shauku na njaa ya Roho Mtakatifu. Jamani, anamtafuta. Jamani, anamtafuta. Jamani, haliziki riziki tu, anamtafuta, anamtafuta ili amjaze, amjaze, amjaze. Nasema mchungaji, ninawezaje kujazwa Roho Mtakatifu? Jamani, anayejazwa ni yule mwenye kiu, mwenye kiu, mwenye kiu. Rikapata mwenye kiu, mwenye kiu. Nataka nikwambie, mpendwa, yule mwenye kiu ni ambaye Roho wa Bwana yuko tayari kumwondolea kiu, yuko tayari kumjaza, yuko tayari kumjaza yule ambaye ana kiu ndani ya moyo wake. Anasema, kwa nini mimi nimebakia peke yangu? Kwa nini nimekaa maisha ya utupu, maisha bila Roho Mtakatifu muda mrefu? Kwa nini nimekaa?